Huku kinyang'anyiro cha mwaka ujao kikikaribia, wanasiasa kadhaa wanajitosa katika kuwania viti tofauti. Shirika la utafiti la Trends and Insight Africa almaarufu TIFA ilifanya utafiti katika kaunti tatu kutathmini umaarufu wa viongozi ambao wametangaza nia yao ya kuwania viti mbalimbali, haswa kiti cha ugavana. Katika kaunti ya Nairobi, Gavana Evans Kidero akionekana kupendelewa na asilimia 36 ya watu 719 waliohusishwa katika zoezi hilo, huku Seneta Mike Sonko akiibuka wa pili na asilimia 30. Mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru, mbunge maalum Johnson Sakaja na Askofu Margaret Wanjiru wakipata asilimia 3 kila mmoja. Waziri wa Maji Eugene Wamalwa ambaye pia amejitosa katika kinyang'anyiro hicho ana umaarufu wa asilimia 1 tu, huku asilimia 17 ya waliohusishwa katika zoezi hilo bado hawajaamua. Sababu kuu ya kumchagua tena Gavana Kidero kulingana na waliohusishwa ikiwa ni kumpa muda wa kukamilisha miradi yake.
For the governor position, those who support the incumbent are basically saying our choice, who's the incumbent governor, needs time to complete some of the projects that he started. And that's one of the key reasons why they're getting support.
Seneta Sonko akipata umaarufu wa asilimia 39 iwapo angetetea kiti chake cha useneta, huku seneta maalum Elizabeth Ongoro akipata umaarufu wa asilimia 9 na Beth Mugo akipata umaarufu wa asilimia 8. Hali sawia ikishuhudiwa katika kaunti ya Machakos ambapo Gavana Alfred Mutua alipata umaarufu wa asilimia 81 ikilinganishwa na Seneta Johnson Muthama na asilimia 8, Wavinya Ndeti akipata umaarufu wa asilimia 5, naibu wake Mutua Bernard Kiala akipata umaarufu wa asilimia 3. Chama cha Wiper kimesalia kuwa maarufu katika kaunti ya Machakos kwa asilimia 42 kikifuatwa na Maendeleo Chapchap na asilimia 15. Katika kaunti ya Kiambu, umaarufu wa mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu kuwania ugavana ni asilimia 49, huku gavana William Kabogo akimfuata kwa asilimia 22, huku asilimia 18 ya watu 620 waliohusishwa wakisema kuwa bado hawajafanya uamuzi. Umaarufu wa Waititu ukitokana na
When he was in Embakasi, his work could be seen, and therefore he is promising. We want to experiment with another person.
Hata hivyo, swala la atakayepeperusha bendera ya chama cha Jubilee litahusika pakubwa katika uchaguzi huo.
However, it will be interesting to see who will actually be the final Jubilee ticket bearer for this county, because at the end of the day, if I could go back, the support levels for Jubilee as a party in this county is 81%.
Utafiti huo ulifanywa kati ya tarehe 28 na tarehe 31 mwezi Julai mwaka huu. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.